Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, naibu wa rais William Ruto amesisitiza kuwa chama cha Jubilee hakina mgombea ambaye anapendelewa kuliko mwingine. Aidha, Ruto amesema kuwa uchaguzi wa chama utafanyika kuwateua watakaopeperusha bendera ya chama. Haya yanajiri huku wasiwasi ukitanda chamani kufuatia madai kwamba baadhi ya wagombea akiwemo waziri wa maji Eugene Wamalwa wanadekezwa. Jeff Kirui ana maelezo zaidi.
Kutawazwa kwa waziri wa maji Eugene Wamalwa kuwania ugavana kaunti ya Nairobi na baadhi ya wabunge wa Jubilee hususan kutoka eneo la kati kunazidi kuzua gumzo. Lakini naibu rais William Ruto ambaye alikuwa amelaumiwa na baadhi ya wanajubilee kuwa alihusika katika mpango huo amefutilia mbali hoja inayomhusisha na Wamalwa kuwania kiti hicho. Ruto alikuwa akizungumza alipozuru eneo bunge la Narok Mashariki alikozindua rasmi taasisi ya mafunzo ya Masai Mara.
Ile nataka niwaeleze wanajubilee ni kwamba hatuna mtu ambaye tunampendelea, hatuna kuendorse mtu yeyote kwa sababu hatuamini katika kuendorse mtu yeyote. Kila mtu atatafuta kura yake kwa wananchi.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge kutoka magharibi mwa nchi kama vile mbunge wa Lugari Ayub Savula wanadhania sio dhambi Wamalwa akijaribu bahati ya kisiasa katika jiji kuu la Nairobi.
Kule Nairobi sisi tunaweka kijana yetu hii Mluya anakaa mzuri mzuri. Tunaona ana sura mzuri.
Baadhi ya wabunge wa kaunti ya Nairobi hususan kutoka chama cha TNA wamepinga azma ya Wamalwa kuwania kiti hicho. Mbunge wa Kasarani John Njoroge, mwenzake wa Embakasi Kaskazini James Gakuya na Bernard Mutura wa Makadara wamemsuta mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu ambaye alikuwa mstari wa mbele kumtawaza Wamalwa kumng'atua gavana Evans Kidero.
Uhuru na mimi tunatafuta hata sisi. Sasa hatuna nafasi ya kutafutia mwingine. Sasa hata na sisi ni waombaji. Ama namna gani? Si namna hiyo? Sasa iko muombaji anashinda muombaji mwingine. Sisi wote twende kwa raia tuombe. Ama namna gani? Sasa mtu asipoteze wakati yake kuja kuomba mimi ama kuomba Uhuru. Twende tuombe raia.
Wakati huo viongozi walioandamana na William Ruto walizidi kupigia upatu chama cha Jubilee.
Tumetoka Turkana tukaingia Pokot kuzindua miradi huko ya irrigation, na watu wa Pokot wote wamesema 2017 wako ndani ya Jubilee. Tumetoka huko tukaingia Western Vihiga, pale tumekuwa na naibu wa rais, na huko pia Governor Karanga na watu wa magharibi wa Kenya wote wamesema wako Jubilee. Watu wa Narok tuko pamoja.
2017 ni His Excellency Uhuru Kenyatta, alafu 2022 sio Kishilingi anaingia kiti.
Hapa Narok County hatuna mpango ya kando. We don't have any mpango ile ya kando. Na ule mtu wa kitendawili nafikiri karibu ishe.
Tumewachana na chama ndogo ndogo ambazo labda zinakuwa identified with the tribal conclaves, na tumeshika njia ambayo itaunganisha Wakenya wote bila kujulikana chama ni ya tribe gani ama ni ya kona gani ya Kenya.
Chama cha Jubilee kinatarajiwa kuzinduliwa rasmi mapema mwezi ujao, huku kizungumkuti ikiwa mbinu ya uteuzi wa wagombea kuwakilisha chama katika nyadhifa mbalimbali. Jeff Kirui, KTN News.